To my channel. And also press this bell icon.
Tumeshukuru zaidi ni kwamba tumeletewa viongozi wakatili zaidi,
Mmeletewa viongozi.
wakatili wa makombe, ndio tulichofurahi zaidi. Kwa hiyo mwaka huu
Tuanzie hapo kwanza, kuamua kujiweka pembeni Mohamed Dewji Mo, rais mwenyewe. Kwanza umeipokeaje kabla hatujawazungumzia viongozi ambao wameweka madarakani?
Kwa ujumla ni kwamba uamuzi waliofanya ni mzuri, kwa sababu yule yuko busy, ana mambo mengi. Kwa sababu ana mambo mengi, kwa vyovyote vile lazima atawe watu ambao watakuwa wanaendana na kasi ya Simba. Kasi ya Simba inatakiwa tupate watu kama akina Barbara, tupate watu kama akina Christian Magoli ambao wanaweza kushindana na kina engineer. Kwa sababu ukiangalia yule mwanadada yule na engineer, engineer anaingia mara 10.
Subiri kwanza, Barbara Gonzalez na engineer anaingia mara.
Mara 10 kwa yule dada. Yule dada yule angekuwepo hata swala la GSM kudhamini ligi lisingekuwepo.
Kwa nini?
Kwa kipindi kile ambapo mchakato kwa unaanza. Ni dada mwenye msimamo. Christian Magoli ana msimamo. Kwa hiyo tumepata viongozi ambao watatupeleka katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo mwaka huu tusipochukua ubingwa sasa tutachukua ubingwa mwaka gani? Mwaka gani tutachukua ubingwa kama engineer yupo afu ubingwa tutashindwa kuchukua?
Ujio wa hawa watu wawili pamoja na wenzao wengine, majina haya ni maarufu tunazungumzia. Crescentus Magori ni mtu ambaye anafahamika, lakini pia Barbara Gonzalez. Ujio wao unaenda kubadilisha nini hasa kwenye uongozi wa Simba?
Misimamo. Kuna vitu ambavyo vingine tulikuwa tunafanya bila kukosa misimamo. Kwa hiyo tumeletewa mtu ambaye moja kwa moja ataenda kufiti. Hata mzee Azim Dewji katika ujumbe naye yumo, ni watu ambao wataisaidia Simba kwa kipindi ambacho hiki tunakoelekea. Sasa hivi hatuhitaji scenario ya maelezo. Sasa hivi hatuna excuse tena. Sasa hivi tunahitaji makombe. Sio makombe tu. Tarehe 16 tunahitaji kuifunga Yanga kwa gharama yoyote. Narudia tena. Kuifunga Yanga tarehe 16. Tutajaribu tuifunge Yanga kwa gharama yoyote. Tutaongea nini mbele ya wanashabiki wa Simba? Tutaongea nini kwenye jamii kama tutafunga tarehe 16? Ndio maana safari nimekuja kivingine. Nimesema hivi, safari hii tukifungwa na Yanga tarehe 16 na uchungaji naachana nao. Kutakuwa mna haja sasa uchungaji wa nini sasa?
Umefika mbali sana safari hii mkifungwa na Yanga.
Na uchungaji naacha kwa sababu kutakuwa hamna haja ya uchungaji. Sasa mchungaji usaidii. Mchungaji utatua matatizo ya watu. Sio kila siku unasema mchungaji wa Simba, mchungaji wa Simba, lakini timu inafungwa. Kuna haja gani ya kuwepo wewe? Hakuna haja ya mchungaji wa Simba kuwepo endapo si Simba itaendelea kufungwa.
Itakuwa ina maana kwamba mchungaji maombi yake
Hayana nguvu wewe, ina maana huna mawasiliano na Mungu. Sio, unaelewa mpaka hapo? Tunachotaka sasa hivi tarehe 16 ndio watajua nguvu za mchungaji zikoje. Mimi safari nguvu naenda nayo. Kwanza kuanzia wiki ijayo nafunga 3 kavu.
kwa ajili ya tarehe 16.
Ya tarehe na Ijumaa nitaenda mlimani siku mbili tena naenda kuomba mpaka nipate majibu kwa nini tunafungwa na Yanga. Angalizo na tangazo, tangazo, tangazo. Wale waliohujumu Simba kuanzia watu walioko ndani, walioko nje, safari hii msishangae kusikia mtu kafariki.
Tusishangae.
Msikie mtu kafariki. Kwa sababu ni mtego. Ndio maana nikasema kuanzia jana, leo na kesho kutwa nitazungumza, yeyote atakayehujumu Simba atakwenda na maji. Kwa hiyo mimi safari nimeamua kufanya hilo. Sijawahi kuingia mazima. Nusu finali niliingia nusu nusu ya kombe la shirikisho. Safari hii naingia mazima. Hatuwezi kufungwa na Yanga kwa mara nyingine tena. Haiwezekani tufungue sisi tu. Haipo hiyo kitu. Uwepo wetu utakuwa una maana yote.
Hii ina maana misimu minne mfululizo ya kupoteza ubingwa mlikuwa mnahujumiwa.
Nasema hivi, afadhali upoteze ubingwa kuliko kuendelea kufungwa na Yanga. Hii Yanga kitufunga itakuwa ni mara sio ya 5 hii.
Mmetoka ya 5
Itakuwa ni aibu, ya 6 itakuwa ni aibu mfululizo. Kwa nini?
mara 6.
Shida ni nini? Sitakubali. Mimi nitaomba ninavyoomba na nitaomba tena. Nitaomba kama sijawahi kuomba. Sitakubali litokee tena.
Wakati unazungumza haya wenzako wamekuja na kupiga kichwani na Ali Shabani kama waliweka wazi kwamba wamekuja na huo msemo kwa sababu tayari walishafunga mara 5 mfululizo, wamechukua ubingwa mara 4 mbele yenu mfululizo, na hivyo sasa hivi wanachokifanya ni kupiga kichwani, na wewe unahakikisha kwamba tarehe 16 lazima mwafunge. Itakuwaje hiyo?
Nasema tena, isije hiyo nyundo ikawarudia wao. Mimi naona hiyo nyundo itarudia wao. Nyundo ya tarehe 16 itarudia wao. Narudia tena. Barbara peke yake nasema ana engineer 10.
Barbara peke yake.
Peke yake sasa na kina engineer 10. Kwa hiyo mimi naona huruma tarehe 16 wakiungana na maombi yangu. Yaani Mungu ni mkubwa bwana. Kabla tarehe haijafika, watu wenye msimamo wamekuja wanaungana na mchungaji. Kwa hiyo ngoma inaenda hii inaenda pamoja. Kwa hiyo safari hii wanaohujumu Simba ndani ya Simba Wachezaji wanaopigana misumari nao wakae rede. Nyinyi mmechukulia masiara. Ninachozungumza mimi ni swala la serious, ndio maana wiki nzima inasitiza. Wanaologana wenyewe kwa wenyewe, safari hii mwisho. Kufungwa na Yanga mwisho. Safari hii ndio mwisho. Hatutakubali kwa gharama yoyote. Narudia tena, hatutakubali kufungwa na Yanga kwa gharama yoyote. Na mimi nasema tena, narudia tena, tukifungwa na Yanga tarehe 16 na uchungaji naachana nao.
Isije ikawa mabadiliko ya kauli yako, kwa sababu wenzenu wanajenga kikosi, wanaendelea, wanajenga timu, wameweka wazi kwamba imeshakuwa imara zaidi. Kwa nini unajipa uhakika sana wa kutamani kuona kwamba mnawafunga Young Africans?
Narudia tena. Narudia tena. Sasa hivi inaenda kutumika nguvu. Sio ile nguvu wanayojua siku zote. Ni nguvu ya kipekee inaenda kutumika safari hii ambayo ni ya maombi. Narudia tena. Tukifungwa na Yanga tarehe 16 na achana na uchungaji. Kutakuwa mna haja sasa mimi kwa mchungaji sawa nini sasa? Unajiita mchungaji afu timu inafungwa kila siku na Yanga. Hiyo haiwezekani. Hii ndio mara ya mwisho kufungwa na Yanga Afrika. Na nilisisitiza hili maana najua nitakachoenda kukifanya safari hii.
Tumzungumzie mwenyekiti mpya wa Simba ambaye amepewa madarakani, amepewa mikoba na Mohamed Dewji. Kwako ni kiongozi wa aina gani na unadhani anaenda kufanya makubwa kiasi gani ndani ya klabu ya Simba?
Wale ukisikia friend of Simba miaka ile walikuwa na power ndo wale. Wale lisilowezekana linawezekana kwa kupitia Christian Magoli. Ukimwona dada yule wakati yuko Simba, Simba ilikuwa na msimamo na Simba ilikuwa inafanya mambo makubwa. Kwa hiyo wana Simba wamefurahi sana kusikia majina yamerudi. Mfano kumpata kiongozi wa bodi aina Christian Magoli, kumpata mjumbe kama Azim Dewji, kumpata mjumbe kama dada yetu. Umeona bana, kumpata ujumbe na hao wengine walioteuliwa wote wakina Shangazi. Ukiwaingiza na hao waliopo, Simba itatisha sana mwaka huu. Tumepata listi ya kutupeleka moja kwa moja kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa mwaka kesho na kombe la ligi pamoja na ngao. Kwa kuanzia tunaanza na ngao tarehe 16.
Unadhani shida ya Simba ilikuwa ni viongozi kipindi ambapo mna struggle kupata makombe misimu minne mfululizo?
Ndio maana mapungufu yameonekana. Sio kwamba wale wakufanya mazuri ndani ya Simba. Wakina Tena ngine wamefanya makubwa na wataendelea kufanya makubwa. Ila kuna kipindi uongozi wako una shift. Hata unaona kwenye vyama, una shift uongozi, alikuwa rais fulani, ametoka kuja rais fulani, kila mtu kafanya yake kwa kipindi fulani. Kwa hiyo kwa kipindi hiki sisi watu wa Simba, ujio wa bodi hii tulioiona kwa utendaji wao, kwa sababu tunawafahamu, na kumpata kiongozi wa bodi upande wa mwekezaji Christian Magoli, tumepata kitu imara sana ambacho kitatuvusha wana Simba, kwa sababu ni watu wenye msimamo, ni mtu ambaye anajijua. Na safari hii ninavyomjua yule bwana ambaye kwenda kukagua uwanja pale mechi na Berkane, alikagua uwanja akasema kwa nini tusichezee hapa, uwanja uko tayari. Ni mkiongozi ambaye anaonekana kwamba alikuwa na uchungu na Simba Sports Club. Kwa hiyo safari hii tumepata watu imara. Mimi nakwambia tarehe 16 tusipoifunga Yanga na achana na uchungaji. Ndio maana narudia kila saa, tusipoifunga Yanga uchungaji mimi naachana nao.
Kwani umeshichungulia hiyo mechi mchungaji?
Mimi nimechungulia nishaona yangu, ndio maana nasubiria tarehe hiyo. Tarehe hiyo Yanga lazima afe kwa njia yoyote, kwa njia yoyote. Mtu akwambia njia yoyote ushanielewa. Njia yoyote ile Yanga lazima afungwe hiyo mechi. Wewe unajua bwana nje tutazungumza nini tena sisi? Ikiwa tumefungwa na Yanga. Wewe unafikiri ligi tutaianzeje kama tumefungwa na Yanga? Wewe unafikiri wanachama wa Simba wataishije? Washabiki wa Simba wataishije kwa kipindi hiki ambao unafungwa na Yanga na ligi inaanza?
Kufungwa ni sehemu ya mpira lakini.
Hapana, uwezo kufungwa mara zote na mtani wako. Basi unafungwa na mtani mara zote kwa nini? Why? Shida ni nini tufungwe mara zote? Hatukubali tena kufungwa na Yanga. Hiyo nasema tukubali. Kwa njia yoyote lazima Yanga afe.
Na ndio maana wenyewe wamesema kwamba nyie mnazungumza haya, wamewapiga mara 5 mfululizo. Kinachofuata sasa ni kupigwa ya kichwani tu. Na maumivu tayari mnasikilizia.
Na hiyo nasema hivi, na hiyo nyundo unasema nyundo. Bahati mbaya bahati nzuri isije kawarudia wao ikawagonga wao wakafariki. Ndio hilo tu. Hiyo nyundo unasema nyundo hiyo, mimi naiona kama itarudi itawagonga wao. Kwa sababu nyundo unaweza kuhamisha upande huu ukakosea kidole kaja akapaswa kidole. Nyundo hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi narudia tena. Ukimwona injinia, wale injinia 10 wale waunganishe wote ni sawa na mtu huyu basi.
Mmoja, Barbara Gonzalez.
Ya, ni sawa na mtu huyu mmoja tena mwanamke.
Alivyoondoka kipindi chake, alivyoamua kujitoa madarakani yeye mwenyewe binafsi, mapungufu gani yalionekana kwa baada ya kuondoka Barbara Gonzalez?
Misimamo ilikuwa haipo. Mfano kama yule angekuwepo, hata ile tarehe ile mechi tusingecheza. Kisha Magoli mwenyewe angekuwepo, ile mechi tusingecheza ile iliyopita ile. Msimamo ungesema tupeleke timu, kwisha habari yake. Ila bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba wamerudi kipindi sahihi ambako Yanga ile nyundo waliotuelekeza sisi inaenda kuwagonga wao. Kwa hiyo uongozi huu tumeukubali na wanasimba. Kuanzia jana wanasimba wamefurahi sana. Sana. Sana.
Kwa hiyo sasa hivi wanaanza kuaksi Simba ile ya miaka 4 mfululizo ambayo inamgonga Yanga goli 5 goli 4, ndio watu wameshaanza kuaksi ile. Kwa hiyo wana Simba sasa hivi wanasubiria tu wakati ufike Yanga tumgonge tunavyotaka yeye.
Tumeona
Kikosi cha Simba ulichonacho. Umeelewa? Kikosi cha Simba ulichonacho unakosa nini? Walioko benchi wanatisha, pale mbele unasoa. Huku una Mpanzu. Si umeelewa? Huku una Mohamed. Huku una Jean Charles au namba 8. 10 pale kama kawaida unampeleka captain wa Bafana Bafana. Hapa chini una Kante, hapa chini una Rushine. Si umeelewa mpaka hapa? Hapa una Kamara. Hiyo Simba sasa itafungwa vipi?
Simba imesheheni
Huku wakina Kimnesi wako benchi. Wakina Semfuko wako benchi. Wakina Morris wako benchi. Wakina Kagoma wako benchi. Hiyo ndio Simba nakutajia mimi hiyo. Mwaka huu watatajana majina mmoja baada ya mwingine.
mwaka huu.
Watatajana majina mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo kwa ujumla Simba Mungu uliumba mbingu na nchi, ibariki Simba. Wabariki wanachama wa Simba, wabariki washabiki wa Simba, wakang'ae tena. Simba ikang'ae, uongozi mpya uliopo ukang'ae. Simba ikafanya makubwa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla, na watoto waseme amen.
Amina. Mchungaji, bado usinikatishe, licha ya usajili ambao nyie mmeufanya upande wa pili na wenyewe wanakuambia moto umewaka. Tumeshuhudia wao kwenye mechi zao za kirafiki, lakini Simba bado hatujaishuhudia live wachezaji wapya nini wanacho, lakini wao tayari kuna vitu vimeonekana. Celestine Ecua akiwa na timu yake ya taifa jana amefanya msawazisho, inaonekana wana kikosi cha hatari.
Kwanza Yanga kitendo, mimi narudia tena, narudia kila siku. Yanga kutokuwepo kwa Aucho, Yanga hamna kitu.
Yanga kutokuwepo kwa Aucho.
Aucho ndio alikuwa mambo yote ndani ya Yanga. Na dirisha dogo na Aucho dirisha dogo anarudi Yanga.
Wanasema engine.
Yaani amini maneno nakwambia. Aucho dirisha dogo anarudi Yanga Afrika.
Lakini sasa hivi yuko Singida Black Star.
Ya, ameenda tu kwa muda na ni njia ile. Lazima arudi Yanga. Yanga bila Aucho hawezi kusurvive. Conte unampa Conte kweli, Conte eti ndio injini ya Yanga. Conte ndio injini ya Yanga kweli. Unategemea sasa hivi unakutana na kina Kagoma na kina Kante. Hii Simba safari hii. Utaonea huruma Yanga Afrika. Mimi nakwambia mpaka half time hizo shangaa Yanga kala tatu.
Wanamtaja huyu jamani hatari Musa Bala Conte.
Nasema hivi, Conte ndio huyu ambaye alifungwa mara mbili mfululizo akiwa anacheza ile timu ya Tunisia. Kafungwa Dar es Salaam, kafungwa na Tunisia. Ndio mkata umeme wao ulikuwa yule. Sasa leo anatuletea kukutana na Simba. Biashara imeisha. Kwa hiyo biashara imeisha, ndio maana Simba sasa hivi hatuna wasiwasi. Na kitendo cha kuondoka Aucho siku yetu tulikuwa ni sherehe.
Vipi kuhusu Aziz Ki?
Huko nakuja. Yaani Aucho hayupo, Aziz Ki hayupo, eti Yanga atakacheza na Simba. Mama yangu we. Wewe unacheza na Simba ambaye haina Aziz Ki, haina Aucho. Unakuja kukutana nao safari hii. Nakwambia hivi mpaka half time unaweza kushangaa Yanga anakula tatu. Kipindi cha pili tunaweka list nyingine. Sio unaelewa mpaka hapo? Cha pili anaingia Kibu Denis. Cha pili anaingia Morsi. Cha pili anaingia Selemani Mwalimu. Cha pili anaingia Abdulrazak Hamza.
Yaani hao wanatoka benchi hao.
Ngoja nikutajie sasa timu ziko mbili. Simba mwaka huu ina raha bwana. Simba namba 1 mlangoni ni Tanzania 1. Bado hujanielewa mpaka hapo.
Namba 1
Tanzania 1 wa nchi hii. Yakubu.
Suleiman.
Ya, huyo ndio Tanzania 1. Yaani pale getini pale Tanzania 1. Kwa kuwachanganya Yanga sana. Huku tunampeleka mtu mmoja anaitwa Nabi Kamara.
Nabi kama.
Kwa kuwachanganya zaidi pembeni tunamweka Chasambi. Beki namba 2 hiyo. Sio unanielewa mpaka hapo?
Hiki ni kikosi cha pili.
Hicho cha kwanza, kacha kwanza hicho.
Cha kwanza hicho.
Hapo hakuna duka, hakuna chochote, hakuna nani. Sio unanisoma mpaka hapo? Rushine Dorok.
Deruk.
Kama unastuka hivi. Huyo ni namba 5 wa Simba Sports Club. Hapa chini hapa anaenda Charabu. Wote wa Matolu ujue. Hii beki ya huku na huku wote Matolu wao. Na kipa namba 1. Hapa kuna duka na halijawahi kuonekana. Yaani kama mazungumzo ndio mnaanza leo. Namba 6 anaenda Kante. Sio unanisoma mpaka hapo?
Nakuelewa.
Namba 8 anaenda hii Simba hii.
Mpaka mnaishiwa maneno.
Mnaishiwa maneno.
Hapo
Namba 8. Kwanza ngoja nduke namba 8. Namba 10 tunampeleka Bafana, tunamleka captain wa Bafana Bafana.
Mnatamba tu nyie.
Mael Masuma, nini Suma leo mpaka hapo.
Neo Maema.
Winga huko tunampeleka Mpanzu.
Kibisanga.
Winga huku. Winga upande huku hii. Tunachagua sasa tumweke nani? Kimesi hapana, tunaweka Mohamed wa polisi ya Kenya.
Bajabir.
Ya Bajabiri huyo. Namba 8. Mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania.
Jean Charles Ahoua. Namba 9 tunampeleka Soa. Sasa Soa kwa sababu hachezi ile mechi, tunampeleka Selemani Mwalimu. Benchi la ufundi sasa. Abdulrazak Hamza kipindi cha pili dakika ya 75 inabidi aingie. Sio mpaka hapo?
Kipindi cha pili.
Ehe. Dakika ya 88 ni lazima atoke Kante aingie nani? Mzee wa kuvunja vunja miguu.
Dakika mbili zinamtosha.
Hizo hizo dakika mtu wa kuvunja miguu. Nani huyo? Kagoma. Sio? Namba 9 tena hiyo tunamtoa Selemani tunamuingiza nani? Mukwala. Namba hiyo dakika inakwenda 80 na kitu hiyo Mukwala. Winga huko tunamuingiza Kibu Dennis. Morris anakuja kucheza upande huu huko. Soma mpaka hapo. Bwana mnanielewa mpaka hapo, mnanielewa.
Tisha.
Hiyo ni Simba ambayo ni ya benchi sasa hiyo.
Tisha. Inanitisha hiyo Simba.
Hiyo ni Simba ya benchi hiyo kaka.
Inanitisha.
Alafu baada hapo sasa mwalimu anauliza vipi, tuendelee tusiendelee? Watu wanaambia tusiendelee.
Tuishie hapo.
Mechi imeisha, Yanga 4, Yanga kala 4, Yanga kala ngapi?
Kala nne.
Bila.
Mchungaji, kwa nini umemwanzisha umemtoa Kamara golini pale na kumweka Yakubu Suleiman?
Bado hujanielewa. Safari hatutaki maduka.
Duka.
Anasema hivi, tunaanza watu wapya. Kipa namba 1 wa national team ya Tanzania ndo anaanza kuanza hiyo mechi ya Simba na Yanga, Yakubu.
Unampa mzigo mzito Yakubu.
Na Chasambi tunampeleka winga huku, si mgeni kwao. Alafu huku tunampeleka Nabi Kamara. Namba 4 pale lazima pale. Namba 4 pale. Namba 4 pale lazima tumpeleke Toru.
Lengo ni kuwachanganya wapinzani.
Ya, namba 5 kama kawaida tunampeleka mchezaji kutoka Mamelodi ambao kwa ujumla kila mtu anamfahamu, anaitwa Rushan The Rock. Kama una stock kidogo hivi.
Asante mchungaji.
Si umeelewa? Namba 6 aende Kagoma mle mzoea anaenda Kante. Jean Charles huyu anaenda namba 8.
Hatari.
Winga huku ndio mtachagua tumweke nani? Kwa sababu wamejaa kumwaga. Winga huku tunachagua namba 9 tunachagua watu watatu watatu. Sasa Simba sichukue ubingwa, Yanga asife. Yanga tutamfunga lini kwa timu hiyo?
Yaani unavyoongea ni kama kombe tayari liko hapo.
Ah, nikutajie Yanga. Nikutajie Yanga.
Au utanitajia siku nyingine.
Kante namba 6.
Asante mchungaji.
Mungu awabariki sana.
Umetisha sana.
Asante sana.